Mambo vipi? Mimi naitwa Pablo Almas. Karibu tena One on One, na siku hii ya leo ni siku muhimu sana kwa kuwa pengine niseme kwamba nina bahati kwa sababu nimekuwa nikitafuta kwa muda mrefu, lakini unajua bwana binadamu, kadri siku zinavyozidi kwenda na mambo yanakuwa mengi. Alhamdulillah, namshukuru sana Mwenyezi Mungu, hatimaye nimepata nafasi. Karibu sana.
Nashukuru sana baba.
Bado tuendelee kutumia under 17.
Kwa nani alikwambia inakufa?
Kuna muda yani unajua mtu anavyozidi kukua kukua, kuna jina nalo linabidi libadilike.
Hapana. Nickname huwa inabaki tu. Yaani nickname huwa ipo tu. Utaenda, utarudi, utabaki hapo hapo. Mfano mzee Malota Soma alikuwa anaitwa Ball Juggler, sio? Kwa sababu ya uwezo ambao alikuwa nao ujana wake anagusa. Sasa hivi tutoe lile jina la Ball Juggler kwa sababu kashazeeka?
Shazea.
Hapana.
Inategemea, kwa mfano kama hawa wanaojiita madogo dogo fateni dogo nini, wakiwa watu wazima au kama ndo dogo janja.
Jina likishakuwa kama nickname, nafikiri ni kitu ambacho kiko permanent. Kwa sababu mara nyingi kama especially kama kwenye tasnia ya habari, burudani, filamu, ndio hiyo sanaa kwa ujumla, sio? Michezo, ukishajitengenezea nickname, hiyo nickname maana yake ni legacy ya kile ambacho unakifanya. When you change it, you've changed your legacy. Kwa hiyo unaiua automatic.
Ashi, wapi siku hizi hauonekani? Sasa najaribu nikipita kwenye mambo ya Azam pale uko ndani sana. Yaani ubizi wako unatokana na nini siku hizi?
Nafikiri wakati mwingine ni kukua tu mentally, kwa sababu inawezekana labda sionekani sana social media, inawezekana sijichanganyi sana, lakini kuna somo ambao niliwahi kulipata. Mimi mdomo huwa unaniponza sana. Mdomo huwa unaniponza, kwa hiyo nilichagua wakati fulani kwamba akili pevu iliyotulia inaongea maneno mazito kuliko mdomo mkubwa unaopayuka. Yeah, so nafanya tu mambo yangu binafsi. I have some business ambazo nafanya, saa nyingine nahangaika na clients ambao nafanya nao kazi, kwa sababu na agency ya matangazo na agency ya kuuza magari makubwa. Kwa hiyo unahitaji muda wako mara nyingi kuwa ofisini kwa ajili ya kutuliza akili. Social media sio sana, lakini pia bana yanapika bana. Yani anapika sana.
Unajua
Kwa hiyo unahitaji pia kumpa muda wake pale ambako.
ni
Wali maharage, samaki mkavu, mchuzi nazi.
jitosheleza,
Maelekezo ni mafupi sana. Ugali sumu. Kwa hamu sana. Yaani kwa hamu sana.
lakini mara nyingi unapenda kupika siku gani?
Yeah. Muda wowote.
Anytime.
Kwa sababu sisi makuzi yetu, mimi binafsi nawashukuru sana wazee wangu. Kwa sababu wakati tunakuwa kuanzia darasa la 4 tulikuwa tunafundishwa kufanya usafi, fagia, kudeki, kufua nguo yako mwenyewe, kuinyoosha ikae hivi. Alafu baadaye maturity inakuja kidogo kidogo, tukaanza kufundishwa pia kupika. Sasa kama imani yangu mimi ya Kiislamu pia inaniambia kwamba hizo kazi pia anatakiwa afanye mwanaume. 95% afanye mwanaume. Akifanya mke wako maana yake ni hisani tu amekufanyia.
Kuna video moja nitawakumbusha watazamaji kupitia Crown TV. Nakumbuka ilikuwa ni msimu jana tumekutana Serena Hotel. Kulikuwa pale na press ilikuwa inahusiana na mambo ya dini, umepiga kanzu yako nikakurekodi tukiwa tunaondoka kwamba huyo msemaji wa mchujo, unakumbuka?
Niko
Eh bwana, leo tunazungumza story nyingine. Hongera sana.
kila hapa.
Ilikasirika sema kwamba I mean kwamba uliona kwamba nini, ni kama vile Watanzania wanaona Azam haistahili kuwa kwenye makundi, wengine wakichukizwa kutokana na the way ambavyo watu wana invest kwenye klabu yenu, lakini this time around mmefanikiwa. Tuambie project ya usajili kipindi inapoanza mpaka mmefanikisha kuingia makundi, kwanza mnajisikiaje na ilikuwa na shauku kiasi gani kuona Azam FC awamu hii hapa tunaingia makundi?
Kwanza Pablo, mimi sijawahi kuchukizwa na kuitwa msemaji wa mchujo, afisa habari wa mchujo, meneja habari na mawasiliano wa klabu ya mchujo, hapana. Ila nafikiri ilikuwa ina Inatujenga, sababu in reality nimejifunza kwamba ni rahisi kuibadilisha changamoto kuwa motisha. Nafikiri hata viongozi wetu waliliona hilo swala. Klabu kubwa ambayo ni miongoni mwa klabu zenye legacy nchi hii kama Azam FC kuwa haijacheza makundi kwa miaka 20, iwe ni Confederation Cup, iwe ni Champions League, haijawahi. Ni jambo ambalo lilikuwa linafikirisha, lakini pia ni changamoto. Changamoto ambayo wazee waliichukua wakaifanya kuwa motisha. Ndo hiki ambacho nakiona tunakifanya sasa hivi. Sasa unaibadilisha vipi kuwa motisha? Jambo la kwanza ilikuwa kuwa na technical bench ambayo ina experience na aina hii ya michezo. Nitawaambia kwa nini, na pengine watu wanaweza kahoji kwamba mabenchi yaliyopita yalikuwa hayawa accommodate kufika huko. Tulikuwa na mabenchi mazuri sana, lakini nafikiri mentality yetu ilikuwa chini, kuanzia kwa viongozi, wachezaji na benchi zenyewe. This time around kuna mwalimu Ibenge. Ibenge ni miongoni mwa high profile coaches in Africa, na benchi ambalo amekuja nalo yeye mwenyewe binafsi ni miongoni mwa wasaidizi ambao wamepita kwenye kukurakakara nyingi za soka la Afrika. Na unaweza ukawa na timu nzuri, una benchi nzuri, but do you have the means necessary to survive in such occasions? Ndio swali ambalo watu wengi wanashindwa kulijua. Nitatoa mfano wa Simba. Kwa nini watu hata kama Simba timu yao iko ungaunga wanasema Simba pale watatoboa? Kwa sababu ukizungumza timu ambayo iko decorated international kwa hapa Tanzania, utawazungumza Simba Sports. Walikuwa wa kwanza kwenda hizo hatua za makundi, pengine walikuwa ni timu ambayo imekwenda robo finali, wakaja Young Africans wakaenda wao finali na wao pia wakaenda finali. This time around pia imekuwa ni kitu ambacho kimeamsha timu zingine, Singida, Azam FC na timu zingine huku chini, na uhakika kwamba kwa ligi ilivyo msimu huu kila mtu atapambana kujua kwamba ligi yetu inapeleka timu nne, tunatakiwa tuwe pale, na tukiwa pale tayari tuna pepa hapa ambalo tutaliangalia kwamba tunatakiwa tupite njia gani na njia gani ili kuiona timu yetu ikiwa inafanikiwa. Kwa hiyo kuja kwa Ibenge kwenye timu yetu imeongeza motisha kubwa sana kwa sababu ya hadhi yake Afrika. Kama haitoshi ni mzoefu. Wachezaji wanajua kwamba wana mwalimu wa aina gani, na sidhani kama kumdisappoint mwalimu, kulidisappoint taifa ni miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa kwenye vichwa vyao tangu tumeanza. Kwa hiyo here we are. Kuna wachezaji ambao wameongezwa na nafikiri watu wameona impact yao. Barakat Himid, Ben Zaitun, Jefte Kitambala amefunga kuanzia mchezo wa kwanza. Mchezaji wangu mimi kaka. Na mimi ni mchezaji wangu. Hiyo ni mchezaji wangu mimi. Anaitwa Jefi Ibwe Zakazakazi Kitambala Bola.
Ameanza kumharibu Saadu
Kwenye nini?
kwenye kucheza. Kuna ile style kama anavuta
Na mimi najiuliza Saduni ametoa wapi?
yafa kwa hivi.
Ukiangalia Saduni ni mchezaji mpole sasa. Ukimwangalia Saduni mbali, kama haujawahi kuwa karibu yake, unaweza kusema ni kibri, unaweza kusema Saduni mkorofi au ana ego. Lakini ukiwa karibu ya Saduni ndo utajua kwamba ni mchezaji miongoni mwa wachezaji humble sana ambao tuko nao Azam FC.
Wengi wanaamini mnapoleta mchezaji ghali mzuri kutoka nje hawa wazao wanakasirika, ila imekuwa tofauti kwa sababu ona na cooperate vizuri sana na Kitambala.
Uzuri ni kwamba timu yetu sisi, kama umeangalia vizuri, kila nafasi inaangalia wachezaji wawili ambao wote wanaweza kuwa regular starter. Kila ambayo mwalimu anaona kwamba leo anatakiwa acheze, anacheza na anadeliver vile vile. Kuhusu Saaduni na Kitambala, hawa ni wachezaji wawili ambao wanacheza nafasi moja. Kwa sasa Kitambala ni first choice kwa sababu amekuwa na hiyo impact, na hata Saaduni anapoingia tena kuchukua nafasi yake amekuwa na hiyo impact. Good thing ni kwamba ni wachezaji wawili ambao wanatengeneza mahusiano yao mazuri kama wachezaji. Huyu anampa moyo mwenzie, huyu anampa moyo mwenzie, wanasapotiana. Siku atakayocheza Kitambala utamuona Saaduni ana hamu, kuna wakati anatoa hata directives Saaduni kama kocha. Siku anacheza Saaduni unamuona Kitambala, Saaduni nyuma ya beki. Umenielewa sijui. Inatengeneza mahusiano mazuri, inatengeneza chemistry nzuri kwa sababu ipo siku mchezo utalazimu mwalimu watumie wote wawili. What if hamna mahusiano mazuri? What if hamna chemistry nzuri? Ndio vile ambavyo unaona Saaduni na Kitambala. Utakuja kwenye eneo la midfield. Hii kitu watu hawajui, nawaambia leo. Kuna utani mwingi sana wa Yahya Zaidi na wachezaji wote ambao wanacheza eneo la midfield.
Itakuwa watu wengi hawajui.
Hawajui, lakini nawaambia hapa sasa. Yahya Zaidi na eneo lote la midfield Ni mtu ambaye anataniana nao sana kwa sababu anajua yeye ni nahodha kwanza. Akiwa social watakuwa wamerelax, uwanjani ni rahisi communicate kuhakikisha eneo la kiungo linakuwa salama. Hakuna mtu kuzi kwenye eneo la ulinzi kama Pascal Msindo. Na Lusajo muone vile vile amekaa hivi mchungaji. Lakini hakuna watu makuzi kama hao. Ila Lusajo ni captain wa timu, Msindo ni miongoni mwa senior players kwenye klabu yetu kwa sababu ametoka academy, amekuja timu kubwa na amecheza pale kwa muda mrefu. Kwa hiyo wakiwa na mahusiano na mawasiliano mazuri na wakafanya ujinga ule wanaofanya nje ya uwanja, wakataniana hata ndani ya uwanja, wakapigana nguvu, ni kitu kizuri sana kwa club.
Mimi leo hii nikisimama mbele ya kamera za Crown TV nikataka kusema Azam ni kubwa kuliko timu zote za hapa Tanzania, watu wataniomba sifa na sababu. Sababu zipi ambazo zinaweza kunithibitishia Azam ni kubwa kuliko timu zingine, sio tu kiuchezo?
Azam ni klabu kubwa kwa sababu tayari tuna mataji ambayo tumechukua, waliochukua timu zingine pia ndani ya kipindi kifupi sana. Ili uwe mkubwa unatakiwa utengeneze hiyo status. Kwa mfano, si klabu imeanza 2004, klabu ya wafanyakazi tu pale Mzizima kwa mzee Abdallah Hassan pale kwa Bui pale. Ukitoka hapo, CEO wa club alikuwa ni miongoni mwa wachezaji wa hiyo club na alishiriki kuipandisha timu ligi kuu. 2008 timu inapanda ligi kuu. Ni transition ya miaka 4. Kuiona timu imeanza tu kama timu ya wafanyakazi, 2008 iko ligi kuu. Kuanzia 2008 mpaka 2018 ni miaka 10. Sawa? Tayari club imeshachukua ubingwa bila kupoteza mchezo wowote ligi kuu. Imeshachukua makombe ya ligi ya FA. Sawa? Imeshashiriki michuano ya kimataifa. Unairate vipi hii club? Ile inawezekana tunahukumiwa na kulinganishwa labda pengine na hizi club za Simba na Yanga Kariakoo, lakini they are 80 above. Wana miaka 80 jumlisha, ndio wamefanya hivi vitu ambavyo na sisi tunasema tumevifanya. Kuna mtu atasema tumechukua ubingwa hiyo 2013 14 ni zamani sana, sio? Lakini tumechukua kwa mtindo gani? Tulikuwa na umri gani? Tumeonyesha ushindani kiasi gani? Hizi CECAFA Kagame Cup, Kombe la Mapinduzi Zanzibar, ndani ya kipindi hiki kifupi tu cha miaka 20 tumefanya hivyo vitu vyote. Hii ni miongoni mwa sababu za kusema Azam ni miongoni mwa klabu kubwa.
Lakini kuna namna naona kama watu wameshaanza kumoderate Ibenge kutokana na hizi performance za ligi, achilia mbali matokeo ambayo umeyapata kufuzu kombe la shirikisho na soon mnaenda kuanza mchezo wenu wa kwanza dhidi ya sasa. Tuambie why Watanzania wamekuwa wepesi kuhukumu kabla kuacha muda kutenda?
Sijui, mi siwezi kuwasemea watu kwa sababu kila mtu ana namna yake anaweza kufikiri. Alafu nchi yetu ni nchi huru kimawazo, nafsi zetu ni nafsi huru kimawazo, kila mtu anaweza kuzungumza anachokitaka. Lakini Pablo, nitakuwa mimi sasa mjinga nikikubaliana na mawazo ya kila mtu. Unaamini kwamba Ibenge ni kocha wa kawaida?
So kwa sababu kwenye pita pita zangu kocha amehitajika na almost timu zote kubwa hapa Tanzania,
Acha tu kuhitajika.
na ukipitia CV zake inakudhihirishia ni kocha wa aina gani.
Sasa inawezekana akawa ni mbaya kwa sababu yuko Azam FC. Ni mbaya kwa sababu yuko klabuni kwetu. Angekuwa kwenye timu zingine probably, especially timu zao pendwa, angesema ni mwalimu wa daraja la juu. Lakini kwangu mimi it would be very bad kumdowngrade mwalimu Ibenge kwa kiasi hicho, kwa sababu sisi ambao tuko ndani tunaona timu yetu ilivyobadilika, na ni jambo ambalo tunajaribu kuzungumza na mashabiki wetu kila siku. Juzi mechi na Namungo, tunatoka sare goli 1-1. Yeson anapata kadi nyekundu, Nyenye anapata kadi nyekundu wa Namungo. Haikuwa mechi nzuri sana. Nafikiri ndio kitu ambacho kiliibua mashabiki wa, mimi nawapenda sana mashabiki wa Azam FC kwa sababu wanaipenda sana timu yao. Wako wachache, wanaipenda sana timu yao. Lakini nahisi nyakati ambazo tuko wote, na hiki kitu inabidi kibadilike. Nyakati ambazo tuko wote ni nyakati za raha, timu inafanikiwa. Ikiyumba kidogo tu, sio takataka. Hakuna habari pale takataka. Mimi nilisema Ibenge sio kocha. Nayo hiyo screenshot nayo kwenye simu yangu nili screenshot hiyo, afu nikawa naangalia nikasema Mungu wangu. Huyu namkumbuka huyu, mimi alinijia DM akaniambia oya bonge la kocha. Alikuja DM ya WhatsApp.
Cha kwenye group zile za Azam FC. Lakini nafikiri maneno yanakuja kwa sababu pengine ya uchungu wa kuona kwamba mbona timu yetu ina mwalimu mzuri, ina wachezaji wazuri, proper management, ina hadhi kubwa, alafu inacheza hivi. So mi ni mtu wa kwanza ambaye nilimwambia Zaka uwanjani pale pale, nikamwambia Zaka, nafikiri kama idara ya habari pia inabidi tujiingize kuzungumza na wachezaji wetu mental, yani mentality. Hili ni swala ambalo inabidi yani tuliekee sana mkazo, kwa sababu kila kitu kingine kiko sawa. Tulikuwa tunasema, tunawaambia wanetu, mbona kama mkishapata goli moja mnakuwa nyuma sana? Yani kwa sababu mna uhakika mna moja la kulinda, huyo mtoto mmoja sio mtoto. Malaria, wachawi, wanafiki, waga, vijicho, UTI, umo umo. Unanielewa? Kwa hiyo we need to push harder. Tunajaribu kuwatengenezea hivyo confidence wachezaji wetu, na ni jambo ambalo nimeona mwalimu akilifanyia kazi. Kimbinu yuko sawa, wachezaji wanajituma sana uwanjani, but we need that winning mentality. Hii ni kitu ambayo tunasema kwa viongozi kila siku, tunasema kwa wachezaji, we need that mentality.
Umeliona kundi lile, kuna Nairobi, kuna Wydad, kuna Maniema.
Maniema
Nachofahamu ni kwamba target ya kwanza ya Azam FC ilikuwa ni lakini unapoingia kwenye makundi always lazima kuwe na target yake.
makundi.
Nini target yenu ni hii?
Tulikuwa na target ya kuingia makundi.
Na mlifanikisha?
Tumefanikisha alhamdulillah with flying colors, kwa sababu sisi ni miongoni mwa timu ambazo zimefunga magoli mengi sana. Kuna mtu atasema KMK mmecheza nao, mnawaweza, mnawajua, lakini hawako pale bahati mbaya. Na niliwaambia nyuma wanahabari wenzangu kwamba kama unadhani KMK ni timu ya kawaida, turudi nyuma misimu mitatu minne hapa ambayo tumekuwa tukienda kombe la Mapinduzi, kombe la Muungano, afu tukikutana na timu za Unguja hali inakuwaga vipi? Yes. Kwa hiyo tumedeliver kwenye hatua za awali, sasa hivi tunaenda makundi. Ukiangalia vizuri makundi yote manne, kundi letu ni kundi ambalo linaweza kubashirika. Sio? Linaweza kubashirika. Watu wanasema Wydad anaweza kwenda. Sio? Na wapo wanaosema Wydad pia anaweza kubaki.
Watu wanaamini.
Football ndio iko hivyo. Kuna watu wanasema Azam anaweza kwenda, lakini kuna watu pia wanasema Azam matoboi. Vivyo hivyo kwa Maniema, hivyo hivyo kwa Nairobi Star. Underdog wa kundi anazungumzwa kama Nairobi Star, lakini Nairobi Star ni one of the best teams. Nawaambia hiki kitu hapa saizi watu waelewe, and watakuja kuprove maneno. Nairobi amemtoa Etoile du Sahel, hakumtoa bahati mbaya kuja kwenye hii hatua ambayo mara nyingi kwenye hatua ya awali watu wanasema kwamba tucheze kwenye raundi ya kwanza, raundi ya pili nimeletewa nani? Club Africain, Stade Tunisien, pazito hapa, shughuli inakuwa imeishia pale, lakini Nairobi akaumana nao akaenda kuwatoa. Kumfunga Etoile du Sahel kwa magoli mawili sio kazi ndogo, kwa sababu wenzetu wale kidogo wao wana uzoefu zaidi na haya mashindano. Kwa hiyo sio kila nyakati uzoefu una mata. Ndio hivyo hivyo ambavyo watu wanazungumza kwamba Wydad anaweza akatoka, Maniema anaweza akatoka. Kwa hiyo kwetu sisi tumeliona kundi letu ni kundi zuri. Ni kundi ambalo kila mtu akilitazama kwenye makundi yote manne anasema hili ni kundi ambalo linatabirika, yoyote anaweza kupenya. Na mimi nasema yoyote anaweza kupenya, sisi Azam Football Club tukiwa mmoja wapo.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.